Mimi sasa nimegeuka, sijui nimeingia kanisa sijui za Illuminati ama nini after kuona vitu kama hizo. Hiyo ni image gani unatengenezea kwa watu wa home sasa? Like serious. Huyu mwanamke shida yake ni nini?
Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So mkiangalia hapa hivi niko na Obinna na niko na Ram. So kuna jana watu walikuja wakaniuliza kwamba Levyne, mkono wa Obinna ni upi umeumia? Mwanzo video jana, by the way guys, jana my edit alifanya a small problem. Na kuna kitu inaitwa flipping in video editing. So aliflip the way kama sasa nataka kuonyesha for example what's flipping. Obinna, onyesha huu mkono.
Yeah.
So mkiangalia mkono wa Obinna ni huo. For now mnaona ni upi? Tukiwa on that video mnaona ni left I mean. So let me flip it. Nime flip. Sasa inakuwa gani? Inakuwa right. So flipping ni kumaanisha ni reflection. So my camera person jana in editing ilienda flipping. So sasa hivi venye mnaona Obinna mkono ameumia ni huwa left. Hata jana mkiangalia video jana nilikuwa nashika na mkono wa right simu. Mimi sishikangi na left, nashikanga na mkiangalia simu ya yani Ramsey, leta maandishi ya shati, alafu pia unaweza angalia saa.
Maandishi ya Ramsey ilikuwa ya Ramsey huku chini ilikuwa upside down.
Kuna saa.
Sasa sina leo.
Saa anakanga left, lakini jana ukiangalia ilikuwa right. Ni flipping reflection. So mnielewe.
Okay, waambie hivi, wakitaka kujua kama jana nilikuwa nimevalia saa by the way, si ndio? Waende kwa video yangu ya jana, wataangalia saa iko mkono gani, alafu hii mkono gani.
Aha. Ama jina unaweza angalia jina yangu hapa hivi na channel za fanyanga na hiyo nini, ama unaweza angalia kwa Obinna ile nguo alikuwa amevaa na uende kwa video yake. Mimi utaona like majina ziko normal, like zimegeuka, ni reflection ndio maana ikakuwa hivyo. So I'm sorry for that. So mkiangalia hapo hivi mnajua like yesterday what happened. Na kindly remember to subscribe kama ndo mara yako ya kwanza kufika hapa. Na kama unakuanga hapa hujasubscribe, subscribe, na kama umesubscribe, subscribe na uguze hiyo notification bell so that nikipost unapata the updates. So mkiangalia hapo hivi niko na Obinna na niko na Ramsey. Jana mnajua what happened. Ramsey alivamiwa na venye alivamiwa there is something yenye imekuja kutushtua na ambayo ili happen. Mkiangalia hapo hivi Ramsey anaficha ficha mkono sijui why. Ramsey hataki kuonyeshana, but the thing is Ramsey venye alikuja jana ni kama the game ilikuja Richy ameweza kukataa.
Maana hata pia mimi nimeshtuka.
Yeah.
Kwanza kabisa ndashukuru.
Yesterday akitoka hapa alikuwa sawa, lakini ika happen kwamba venye aliamka leo akapata hiyo option. Obinna ulikuwa unasema vipi?
Kwanza kabisa ndashukuru mafans kwa kuwepo na kunisimamia pia hao. Nashukuru kabisa. Alafu kingine leo nimeamka sana kutembelea Ramsey ya basi mimi kumuona mkono wake siku. Kuna mahali ya basi imebadilisha rangi, kuna mahali pengine ya basi yuko sawa. Nashangaa, nashindwa shida ni nini. Sielewi pia mimi. Maanake jana alikuwa mzuri tu. Leo asubuhi basi amebadilika. Kuna sehemu nyingine ngozi imebadilika, nyingine hapana. Unaona?
Yaani inakaa ni kitu like ni kama ni nyoka ilimguza. Unajua Richy jana amesema kwamba yeye hayuko kwanza, for now hayuko, but anakuja au kwa njia alikuwa ushago jana. So after kusikia that report imebidi ameamkia asubuhi, so I'm waiting for Richy. I'm expecting Richy in a few minutes ama a few hours kutoka saa hii afika hapa, na akitoka hapa na wapeperushia. So Richy ameweza kukataa akasema kwamba yeye hakuwa hapa jana, ni kwamba ni image ilitumwa.
Ya maana.
So guys, kuna wengine wamekuja wakinilaumu, but it's okay, kulaumu pia ni poa na binadamu hufanya makosa. As you well know ni kwamba sisi tumekuwa tukishughulika in this thing na tukimake sure kwamba kila kitu inaenda poa. Richy amekuwa katika mstari wa mbele kusaidia katika Obinna kuhama na until tukapata that thing Obinna akahama. So I didn't expect like Richy anaweza kuwa mgeuke ama Richy hapana, because tulishinda na yeye, tuliona ni kama mtu tumeshinda na yeye the whole time, like hatukuwa tuna expect itafikia hapo hivyo. So Ramsey, mambo vipi?
Poa.
Salimia watu. Unaweza onyesha mkono by the way pia. Waonyeshe tu.
Nitaonyesha tu. Sijali. So hello guys, mko aje? Wapo mko fiti, mnaendelea poa? Mwenyezi Mungu by the way amebariki. Mi hapa hivi naweza sema by the way, kwa pumzi ninazo by the way namshukuru Mwenyezi Mungu maana napumua, maana pia wachache wametamani kuamka wakipumua lakini imekuwa shida kwao. Saizi wachache wamelazwa, wachache wanatamani wakuwa wamesimama venye nimesimama hivi ama venye upo umekaa hapo hivyo lakini wameshindwa. Saizi wachache wanatamani wakuwa wanakula lakini pia imekuwa shida kwao, lakini wote tuweke kwa maombi. Lakini sasa kama umeamka na uko salama, mshukuru nani? Mshukuru Mwenyezi Mungu.
Mute huyo mtu kwanza.
Huyu mtu ananibo. Ungefikia ananidai. So Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu cause nina uzima hata kama kuna issues zingine ambazo ziko hapa katikati. Nina uzima na namshukuru Mwenyezi Mungu sana sana tena zaidi. So guys, wenye mnaona like niko hapa hivi, mnaona like siko kwa position poa. Mnaona kama nimebend lakini yote wanasema kuwa kila jambo lenye linafanyika huwa linafanyika na sababu. So mi vitu zingine nasema ikifanyika labda kulikuwa na sababu gani imetokea ni kitu fulani kikafanyika. So jana mliona kila kitu kilitokea pale hivyo. After tumekuwa pale hivyo kwa interview, mliona the boy, I don't know kama ni Richy, mimi sijasema ni Richy ama sija judge Richy kwanza kabla sijajua kwanza ukweli, unaelewa? Cause vitu mob saa hizi zinafanyika ni mingi by the way, unaona? Kumekuja katokea scandal za Liam nini na nini, but tukakuja tukagundua ukweli kuwa hakuwa Liam nini na nini. Lakini sasa jana kitu ambacho kilitokea, mliona tukiwa pale kwa interview kuwa tulikuwa na Richy pale hivyo, na tukitry kufanya nini, tukitry kuongea mambo kadha kadha ambazo zilikuwa pale hivyo, but ikafika next time mpaka penye Sally alikuwa amenitext. So ikakuwa like Sally alikuwa amesema kuwa ati anaongelea venye mimi ati na nitokane na Obinna mara nini. Mliona kila kitu. Hope na wenyewe kukuwa naomba kuwa mpitie video ya jana, cause unaweza kuwa mnaona saizi ama wewe ni mgeni hapa hivi na unaona kitu kama hii saizi na unashindwa kwa nini inaendelea, na kuomba tu upite kwa video ya jana so that ufanye nini, uweze kuelewa. Sitaki nikaeleza sana, maana nikieleza sana watu wengi husema mimi huwa nawaudhi. So mliona venye ilitokea, Richy pale alikuwa tu amebonda, alafu tumeanza kuongelea Sally, ikawa story ati kuwa ati mbona naongelea Sally, ikakuwa pale ati kwanza venye niliona hivyo sasa mimi unajua mimi napenda kucheka cause nilikuwa naona like sijazoea Richy akiwa designer alikuwa. So ikatokea kuwa akaanza kufanya nini, akaanza kunipiga hapo hivyo, na cha kweli ni kuwa kama mimi naweza sema hapa hivi, si ati najaribu cover up Richy, unaona? Cause kitu naweza sema which is mimi najua kuwa mwanaume akipigana na mwanaume ujaribu kurusha ngumi, lakini kwa vita za jana mimi like naambia na tunapenda like saa zingine nikifikiria sana ama nikitumia akili. Unaona vita za jana like huyu mtu like hakuwa anarusha ngumi, alikuwa anarusha makofi, ni kama sijui alikuwa amenibeba aje. So naweza sema like sijasema kuwa si Richy, unaona, wala sijasema ni Richy, bado sijajua, lakini pia
Maana unajua hata pia mimi nimeshtuka kwenye ujumbe wake wa status WhatsApp, nimeona akisema nimearrive safe
Yeah, ameniambia.
Kenya. Hebu nikuonyeshe uone. Watu wanaweza dhani ni uongo, sijui kama cameraman utuonyesha.
Yeye amekwambia alikuwa wapi?
Naambia alikuwa ushago. Sijui kama cameraman utuonyesha.
Back to Acha nijaribu. Acha nijaribu kuzoom.
Ya maanake yake ndio huyo.
Inaonyesha. Angalia hapo. Yeah, inaonyesha iko sawa?
Sawa.
Yeah.
Ya ndio huyo. Anahisi kuelewa. Ni kwa saa 10 na 41 PM.
Yeah.
Yeah.
Akasema amefika. Meaning ashafika.
Back in Nairobi, thank you God. Thank you God for safe journey.
Okay, niko bado naongea,
But mimi kwanza I think camera person kuja waonyeshe hapa. It's better unaona wajue. Kuja. Sijui kama inatoa Onyesha, onyesha tu.
lakini sasa unajua ingekuwa best
Onyesha. So, unaona pia hapa even she's
hadi huku hivi, unaona, not at even huku, kama ningeweza kuwa na uwezo wa kuinua hivi ninge, yeah.
for copyright issues aje kwa mgongo sana.
So like hivi ndio niko, like saizi nikaa na chatu, unaona, umaiyo chiwimbo ya Zintula, ile ule mama akiwa sijui ameenda kwa wapi wapi akapewa ujauzito nini, then kuzaa akinyonyesha mtoto ubavu mmoja na kufa. So mkono wangu saizi naona ikiwa design hiyo, by the way, unaona iko hiyo design, not even naona iko hiyo design, and nashindwa kujua kwa kuelewa like ni nini imetokea, cause inakuwa hard sana.
So the thing, chini kumwagia hii nini? Hiyo holy water. Niliambiwa hiyo ni kumwagia itasaidia.
Yeah, so hivyo ndio ilikuwa. So watu wengi wanataka kujua like maybe kumeendaje nikakuwa hivyo, unaelewa? After hizo vitu zimefanyika hapa jana hivyo, mimi nilitoka hapa hivi, mliona nikisema like nilikuwa tuna ile tu maumivu tu, Ile tu ya kawaida tu, cause ukivurugana na mtu ukitoka hapo lazima utakuwa na ile maumivu tu ya kawaida. So mimi nilitoka hapo hivyo, mimi nilifika kwa nyumba. Actually kufika kwa nyumba like si kwa ile ya sana, unaona? Na nilifika kwa nyumba late kabisa cause after jamaa ameumizwa, tulihave kwanza tupitie hospitali kwa daktari mwenye anamshughulikia, afanye nini? Amshughulikie ndio turudi kwa nyumba. So ikatokea by that tukirudi kwa nyumba tukimuuliza, tulifanya tu tulikuwa tu kwa walk. Tulikuwa tunatembea tu cause unaelewa tu pia vile tulitoka hapa pia mimi nilikuwa na zile hasira, alafu nikaenda nini na nini, alafu sikutaka tu nikupigie simu like tuko down ama tutaka gari ama tutaka pikipiki. So Obinna akaniambia tu juu tuko wawili, juu si mbali vile, tufanye nini? To give to a walk tufike kwa nyumba. Tufike kwa nyumba. So tukaenda tu hivyo kwa nyumba tu pole pole, tukatoka hapo hivyo. Obinna akaniambia acha afike cause nashukuru Mungu by the way mlimsaidia saizi ako na kwake, hata even though kama kuna vitu ambazo ana lack, but at least ako na kwake na anako proud ya kukaa pale hapo penye ako, unaelewa? So akasema acha mimi afike kwanza kwa nyumba, then atafanya nini? Atakuja kuniona, unaona? So hapo hivyo ndio mimi nikalala. So unajua nimestaajabu ama kunini, imekuwa kitu around saa, imekuwa saa 9 za usiku. Saa 9 za usiku cause mi hizo ndio matime mi hujisikia. Mi hujisikia saa 9 za usiku, unaona? So kuamka like ile naenda kwa nini washroom, kwanza niliakisha light, unaona? Kuakisha light, kufanya hivi mkono naona ai, yeah.
Nakuja kama pastor longa nita.
Yeah, kufanya hivi mkono naona like hii mkono ni kama like kuna venye imeshikana. So like nikastuka. So hiyo tu time ndio nilifanya kupigia Obinna simu na nikamwambia kuwa kuko hivi na hivi na hivi na hivi, na pia nikampigia Levyne nikamwambia kuwa kuko hivi na hivi na hivi, kuko hivi na hivi na hivi. Na bila nini Obinna alifika. Obinna kufika,
So ni kama Richy ashafika.
Obinna kufika hapo hivyo hiyo usiku, na ndio alizungumza na daktari wake, na hoping kama daktari alisema kuwa ananishughulikia, unaona? But guys, naweza ambia tu saizi kwa hali yenye niko ni na mkono wangu nakaa hivi na shingo na
Utakuwa hapo. Nataka tutoka hapa. Pastor enda kuombe. Usiwache niletee Richy.
yeah, sawa. So hivyo ndio niko guys, so msijali. You are umbea guy. Amefanywa chatu. Amefanywa chatu. Nasikia by the way like, but unaelewa ni life. Nitakuwa sawa tu, nitakuwa sawa, Mungu yupo by the way, Mungu yupo, but hoping nitakuwa poa. Nitakuwa poa. Unajua mimi hawezi nifanyia kitu kibaya, lakini kwa hili sijui amefika point gani nikawa like iko hivyo.
Songe hivi, songe hivi, songe hivi.